Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema siku ya jana tarehe 11 Disemba 2025 kilitoa maadhimio yao ambayo wameyazungumza kwenye kikao cha kamati kuu na wakaja wakazungumza na umma kupitia makamu mwenyekiti wa chama hicho John Heche, ambapo moja kati ya azimio lao ni kwamba walizungumza tunataka ianzishwe serikali ya mpito. Hiyo ilizungumzwa na John Heche, ambapo sasa alisema kwamba serikali hiyo itasimamiwa na mashirika ya kimataifa yenye kuaminika na yenye uwezo kama vile Umoja wa Mataifa, AU na SADC. Itarejesha utulivu wa haki za kisiasa na kiraia, itafungua anga la kisiasa na uhuru wa kujieleza, itaratibu uchaguzi mpya wa kitaifa kwa uwazi, uadilifu na uangalizi huru wa kimataifa. Kwa hiyo ndo hivyo, hilo ni azimio ambalo Chadema walilitoa siku ya jana, kati ya maadhimio yao ambayo waliyatoa kwamba wao kama chama wanataka ianzishwe serikali ya mpito. Sasa mwenyekiti wa Umoja wa Chama cha Mapinduzi Tanzania kwa maana ya UVCCM, hapa namzungumzia Mohamed Ali Mohamed ama Comrade Kawaida, amezoea kujiita hivyo. Kwa hiyo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram Comrade Kawaida aliposti hapa picha yake na kuandika eti iundwe serikali ya mpito alafu isimamiwe na mabeberu. Kanikumbusha Zanzibar ya Mwarabu iliyokuwa ikilindwa na Mwingereza kwa sababu ya maslahi yake. Leo wameendelea kutuonesha dhahiri kwamba wao ni vibaraka. Ngoja nitafute wimbo mmoja unaoonyesha shukrani kwa Mungu kwa wingi wa baraka kwa Afrika ikiwemo Tanzania. Matumaini kwa Afrika na imani kwa Mungu kuwa hii vita tutashinda tu. Stay tuned, napitia listi. Kwa hiyo yeye amewajibu Chadema ama amemjibu John Heche kwamba eti mnataka serikali ya mpito iundwe alafu isimamiwe na mabeberu. Heche alizungumza kwamba inaweza ikasimamiwa na AU ama SADC na vitu kama hivyo. Sasa yeye hao amewaita ni mabeberu na kuzungumza kwamba amemkumbusha Zanzibar ya Mwarabu iliyokuwa ikilindwa na Mwingereza kwa sababu ya maslahi yake. Lakini pia akaenda mbali zaidi Comrade Kawaida kwa kuzungumza kwamba wameendelea kuonesha dhahiri kwamba wao ni vibaraka. So tafsiri yake ya moja kwa moja anasema kwamba Chadema wao ni vibaraka. Wanani? Nadhani itakuwa anamaanisha vibaraka wa mabeberu kwa hichi ambacho amekizungumza hapa juu. Okay, huyu anasema sawa, serikali ya mpito alafu isimamiwe na mabeberu, huo ni utumwa na tuko tayari kama vijana wazalendo. Okay, huyu anasema wewe Comrade Kawaida, jukumu lako hasa ni lipi kwenye taifa? Maana kazi yako kubwa kujibu upinzani tu. Okay, wanasema eti walipwe fidia na serikali ipi tena au gani, wakati wamesema hawaitambui serikali iliyopo madarakani. Moja kati ya azimio ambalo Chadema lilitoa ni kwamba serikali ilipe fidia kwa wale watu ambao wamepoteza wapendwa wao. Umeelewa vizuri? Wanasema ajenda zao zimefeli, wamebaki kutapatapa, kazi iendelee. Okay, tuambie hapo nini hasa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Comrade Kawaida amejibu hapo.